La kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mtema mate chini, nishayaona yale yote mama alonambia. Mara kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mtema mate chini, nishayaona yale yote mama alonambia.
Mimi nimekuita hapa kukuaga.
Unaenda wapi kipenzi? Wakati tulikubaliana South Africa tunaenda wote baada ya kumaliza form 4. Shida ipo wapi?
Mimi nimekurudi Mbuluwati kwa mzee. Kodi imenishinda na mazingira fulani hivi.
Kwa staili hiyo tutaonana kweli?
Usijali, mimi nitakutafuta mpenzi wangu Chaudele. Nakupenda sana.
Kwa jinsi gani unazigharimu hisia zangu? Unanipa wakati mgumu. Ila sawa.
Mara kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mtema mate chini, nishayaona yale yote mama alonambia.
Kwani huyu ni nani? Kwa nini aweke bastola ofisini kwangu kwenye begi ambalo amekuja nayo yeye? Kwa nini aniambie nitupe simu yangu kisha niangalie kwenye begi ndio kuna simu? Na kwa nini aniambie tena niitupe hiyo simu ambayo ipo kwenye begi? Kwa nini anajua kila nyendo yangu? Kwa nini ananiambia niende nyumbani? Amemjulia wapi mke wangu? Naje mke wangu akijua kwamba nina bastola? Kwa nini? Kwa nini kijana yule alikuja kunyoa amenifanyia jambo hili? Mungu, nimekosea wapi Mungu? Nifungulie njia ngumu ambayo wewe Mungu unajua majibu yake ni nini. Mbona nimeshayaona haya, nimeyaona Mungu. Asubuhi natafuta riziki, riziki inachelewa, napata mikosi. Mungu nitoe katika huu mtihani mzito sana.
Chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mtema mate chini,
Samahani mke wangu kwa kukushtukiza. Sawa bwana, nimepangisha kile chumba cha kati. Nadhani kesho mtu atahamia.
Kile chumba cha kule kati umepangisha?
Hey.
Hamna shida mume wangu, pia ni
Samahani kwa kukushtukiza.
usijali.
Okay, sawa. Ah, Mungu hajarudi shule mpaka muda huu.
Mume wangu ndo kusema kwamba kuna zeeka babangu. Huyu Mungu ni saizi kweli jamani.
Kweli bange sio nzuri. Basi sawa, mimi niko ndani hapa.
Sawa, nakuja.
chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo.
Ndugu yangu.
Kwanza mtema mate
Yaani kweli uko serious na jambo lako. Ina maana ushainua kila kitu, ushaweka sawa.
Sina utani ndugu yangu. Iswa ndugu yangu yuko chini yako wewe kwa sasa hivi.
Sasa hili swala limeisha. Nikuhakikishie hilo. Japokuwa majibu yake utayapata kesho. Alafu kule sasa. Yaani leo yani muda sio mrefu nikienda tu pale nakabidhiwa funguo. Kwa hiyo jambo letu la jioni liko pale pale. Sawa sawa.
Nategemea wewe ndugu yangu Jeba, usiniangushe ndugu yangu. Nikiambia kuna mimi niwe mpya kila kitu. Usiniangushe Jeba.
Yaani siwezi kuangusha mwanangu. Wow, ushanipa tenda hapa.
Najua utapata cha juu juu na wewe tunaanza kujiongeza.
Ushanipa tenda ufikiri kuna nini ndugu yangu?
Eh? Basi pona kusubiria wewe ndugu yangu.
Alimeisha hilo.
Uhakika?
Hala. Achana na mimi. Sema ligodoro mwanangu.
Ah, unaitaka eh?
Walikuwa wanafaidi wao.
Ah, tuna nani sasa? Usinisubirie tuondoke wote basi. Ah?
Niko hapa nje.
chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo.
Ah, nakuja.
Kwanza mtema mate chini, nishayaona Yale yote mama lonambia, kuna mengi nyuma ya panzia. Dunia sio mbaya mwanangu, walimwengu ndo wabaya.
Vipi kwani? Mbona sasa hizi? Vipi tulipopangana?
Yaani mimi hapa sija hata kwa ajili ya jambo hilo. Yaani hapa nilipo nimevurugwa, nimevurugwa, wewe acha tu. Yaani nimekuja ili usione kama nimekudharau.
Kwa mambo ya kwenda muhimu kuliko hata jambo hili, au sio?
Yaani jambo lilonivuruga lina umuhimu kuliko unalotaka tulifanyia hapa.
Nishajiandaa ujue kwa kila kitu. Najua Chaudela akija hapa anatoka jioni.
Nimekupa mara ngapi Kindoki? Nimekupa mara ngapi? Mimi leo siwezi kufanya.
Kwa naona saa, au sio?
Mimi nataka niende nyumbani.
Nyumbani? Si unatoka huko nyumbani au?
Nipe dela yangu niende.
Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama chini, nishayaona yale yote mama lonambia, nishayaona. Kuna mengi nyuma ya panzia, nishayaona. Dunia
We vipi babu wewe?
Samani.
Sio samani mgongo afu mwanze kuleta leta mambo yenu ya kienyeji yenyeji hapa. Afu naongea na wewe mwanangu, siona kama mimi nimetulia ukaniona kiboya sawa? Mimi sio mzembe mwanangu.
Ndio maana nimetanguliza samani.
Wewe unatembea tu na mawazo mawazo yako, hii barabara mwanangu, sawa?
ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama chini, nishayaona yale yote mama lonambia, nishayaona. Kuna mengi nyuma ya panzia, nishayaona. Dunia sio mbaya mwanangu, nishayaona.
Yaani huyu bwana mdogo sababu ana shida, watakiwa tumanue leo fresh. Kwa hiyo wewe ukiuza huko mimi na pasenti yangu, na yeye huku nikishapa pasenti yake na mimi pasenti yangu. Unaona? Yaani mimi niko katikati. Yaani mwanangu utakuwa umetisha sana tukiuza leo. Yaani wewe inabidi apige mwanangu. Unajua mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa moto. Tena unalio unaona sasa mchuzi unanyoa ukiwa moto, nyama inatafunwa. Mteja gesi mimi tayari nishampata. Basi.
Mara kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu.
Alimeisha hilo mwanangu.
Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya
Watu wasifanyao yalokuwa ya maana, tena kwa kujinafasi. Moyo unakwenda mbio, tena unadunda sana, unaanza ndo unarudi fyangu.
Wala ndo naenda vipi katika twende wote?
Chaudele, kwani kuna ugomvi? Maana nimeshangaa kichochoroni nimekuta na dela jingine, sasa hivi na dela jingine.
Shangaa tena. Mimi mwenzako nikienda kiwanja chochote kile lazima niache jezi. Kwa kuwa najua mpira anacheza ugenini. Kwa hiyo mabwana zangu wote wenye mageto nikienda kwao lazima niache jezi. Vipi? Inakuuma wifi eh? Karibu chumbani tukale chips nilizozifanyia kazi.
Asante, naongera pia.
Tamu hizo wifi, twende.
Nashukuru.
Huyu naye simu zake hazipokelei lakini bado anapiga tu. Mwenzake nishamaliza ugwadu wangu.
Mara kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama chini, nishayaona yale yote mama lonambia, nishayaona kuna mengi nyuma ya panzia, nishayaona dunia sio mbaya mwanangu, nishayaona walimwengu ndo wabaya.
Mume wangu, mbona mapema?
Ofisini kule umeme umekatika.
Haya, karibu. Naomba nikupokee hilo begi.
Nitaingiza mwenyewe.
Namba ngeni. Halo.
Mpe mwenye simu.
Namba ngeni. Simu yako mume wangu.
Halo.
Mimi ndo mwenye hilo begi.
Mara kwanza ulinigombanisha na rafiki zangu, nikakusamehe, nikakuchukulia kama ndugu yangu, kumbe ndiye ndo sumu kwangu. Ulitoa chozi la uongo ili tu tukuamini, uliyafanya mengi nyuma ya kisogo. Kwanza mte mama